Muona Mungu katika Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 28. Unaweza ukanisomea hapo? Aliyepata fasta. Mwanzo 1 mstari wa 28.
Amina.
Yes.
Akasema, Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia,
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha,
zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai nikiendacho juu ya nchi.
kinachoenda juu ya nchi.
Mstari wa 29.
Hapana, haleluya. Nataka tumuone Mungu katika ibada ya leo kupitia Mwanzo hii sura ya kwanza na mstari wa 28. Mungu akatubarikia, akasema tukatawale ndege wa angani, samaki wa bahari na nchi yote pia. Tulikuwa na somo zuri la mipaka. Kwa hiyo mipaka tuliyojiwekea wenyewe au mipaka tuliyowekewa ndio inayozuia hizi baraka ili tusitembee nazo. Haleluya. Lakini leo ashukuriwe Mungu, yamkini umewekewa mpaka, lakini tumekuja kuondoa katika jina la Yesu. Hatutakubali kuzuiliwa. Amen. Mageti yamewekwa, hatuwezi kuvuka, hatuoni fursa, macho yamefungwa, masikio yamefungwa, hatuoni haki zetu. Tumesoma lakini hatuoni. Leo Bwana tusaidie tuondoke huko katika jina la Yesu. Haleluya. Shangilie Bwana kwa ajili hiyo. Haleluya. Nilikuwa na tafakari, watu wengi mfano wameota ndoto, ameolewa lakini hana ndoa. Tumefungwa na nguvu za majini maaba. Majini maaba wametuondoa kwenye ndoa zetu. Leo watu wanalia, leo watu wanateseka, kila mmoja unamsikia ndoa yangu, ndoa yangu. Haleluya. Tuko hapa kwa ajili hiyo. Kila aliyekamatwa na jini maaba akamwachie katika jina la Yesu. Yaani mtu ameota kabisa, analala na mwanaume ambaye si mumewe, analala na mwanamke ambaye si mke wake, analala na mwanaume hajaolewa, lakini bado anaona ni jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Haleluya. Lazima tutoke, lazima tutokamo. Haleluya. Lazima tutoke katika jina la Yesu. Hatutakubali. Tumekuwa watu wa mateso siku zote, tumekuwa tukilia kila wakati, lakini ashukuriwe Bwana kwamba mipaka yetu leo inaondoka katika jina la Yesu na tutavuka. Pasipoti tunazo, lakini hazijagongwa chochote, tunazo. Haleluya. Leo Bwana tusaidie. Tumechoka kukaa na vitu ambavyo havina faida kwetu, na leo Bwana tusaidie. Amen. Mwingine ana driving license lakini hana gari. Tangu amejifunza gari, tangu amejua gari, tangu alipokalia kile kiti cha kufundishwa, la mpaka leo hajawahi hata kukanyaga gari lolote. Haleluya. Tunaishi kwenye ulimwengu gani? Lazima tuondoe mipaka. Chochote unachopitia ukienda mbele za Bwana, mwambie umesema Mungu kupitia Mwanzo 1:28 ya kwamba umetubarikia tukamiliki na kutawala. Nami sasa katika jina la Yesu, yoyote aliyeweka mpaka, iwe mpaka kwenye elimu yangu, Maana Kristo amezalilika. Kristo hana nguvu kwenye maisha yetu. Tunamhubiri nje wakati ndani tuna maumivu. Tunamhubiri nje wakati ndani tunalia. Tunamhubiri nje wakati ndani ni vilema. Haleluya. Mwambie Bwana nisaidie, nataka kutoka hatua ya leo katika jina la Yesu. Haleluya. Tuko hapa, muda si mrefu Baba anakuja. Kwa hiyo mimi natengeneza njia, maanisha mbele za Bwana. Tunapofundishana hizi habari si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya sisi na dunia yetu. Haleluya. Sisi na watoto wetu, sisi na familia zetu. Tumekuwa vilema, tumekuwa viwete, tumekuwa vipofu, lakini leo Bwana tufungue macho katika jina la Yesu. Haleluya. Joshua 1:1 hadi 9. Joshua 1 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tumuone Mungu sasa, tutoke hapo. Haleluya. Wametukalisha wakasema tuone hata inuka tena. Naomba Bwana tuinue tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yoyote aliyekukalisha kwenye hicho kiti ili usiinuke na kwenda, leo Bwana tunatangaza neema katika jina la Yesu. Lazima tuinuke, tutafute mwendo kwenye maisha yetu.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa,
Ikawa baada ya kufa kwake Musa, mtumishi wa Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, Mungu mwenye herufi kubwa akamwambia Joshua, yaani Mungu mwenyewe akamwambia Joshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa.
mtumishi wa Bwana wa herufi kubwa, Bwana wa herufi kubwa akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa.
Kumbe Mungu anatambua kwamba hata sisi lazima tuwe na kiongozi.
Amen.
Hakuna anayejiongoza mwenyewe. Lazima tuwe na mtu wa kutushika mkono. Lazima tuwe na mtu wa kututia birikani. Haleluya.
Amen. Amen.
Lazima tuwe na mtu wa kutamka maishani mwetu mwendo kwa ajili yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuwe na mtu wa kumshirikisha majambo yetu.
Ah.
Tunapokwama umpate mtu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alimtambua Musa kama kiongozi.
Amina kubwa. Hallelujah.
Ni kweli Joshua amebaki, lakini bado alama ya Musa ndani ya Joshua itaendelea. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni Mungu amekuita akakutuma kafungue kanisa Mbeya, lakini bado kama umetoka mahali hapa, neema ya Joakimu itaenda na wewe na Mungu atajitukuza huko.
Yes. Hallelujah.
Watu wengi tumekuwa tukiona kwamba ni mimi, bila mimi hakuna kitu, ni akili zangu, ni uweza wangu.
Amen.
Mbona ukuanza huduma kabla hujaja hapa?
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tuko hapa, lazima tutambue neema. Haleluya.
Amina.
Hii neema tunayoipokea hapa lazima tuishikilie kwa mikono miwili. Haleluya. Na usikubali uiachie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neema ya mtumishi wa Mungu Musa, pamoja na amekufa, lakini Mungu alimtambua. Haleluya.
Amina. Amina kubwa.
Ehe.
Bwana akamwambia Yoshua mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
Ehe. Musa mtumishi wangu amekufa.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani,
Haya basi, ondoka, vuka huu mto wa Yordani, wewe pamoja na watu hawa wote,
wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
muende mpaka ile nchi niliyowapa. Haleluya.
Amen.
Niliyowaahidia, ile nchi ambayo nilitamka kupitia Mwanzo 1:28, lazima utoke ukamiliki.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaishia hapa ambapo mtumishi wa Mungu ameishia, lakini unapokwenda lazima uendelee na ile spidi uliotoka nayo hapa. Haleluya. Kwa hiyo anamwambia nenda, vuka.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Kilichowazuia wasivuke ni nini? Utaona mbele. Ehe.
Amen. Anaendelea kusema mstari wa 3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu.
Anamwambia sasa, unajiuliza kwani Musa alipokuwepo tulipokanyaga hakukuwa na baraka, hakukuwa na neema? Lakini Mungu anamhakikishia Joshua,
Yeah.
Musa.
Kama nilivyomwapia Musa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ametupa lakini hatuoni. Mungu ametupa lakini hatusikii. Ndio maana akasema mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Haleluya.
Amen.
Leo tumekuja tuone, leo tumekuja tumiliki, leo tumekuja tutawale.
Amen.
Mahali popote Bwana alipotuahidia lazima tukamate haki zetu.
Yes. Amina kubwa.
Hatutakubali nyumba zetu ziwe magofu.
Amen.
Leo kuna watu wako hapa wamejenga nyumba hawajamaliza, zimekuwa magofu, wanaishi pote, wanaishi mapepo. Maana mapepo yanakaa mahali hakuna maji, mahali kwenye magofu. Yaani nyumba yako imekuwa nyumba ya shetani. Leo tutaondoa katika jina la Yesu.
Amen.
Hizi siri ziko kwa Mungu peke yake, na mtu aliyekubali kutii sauti ya Mungu ndio atagundua.
Jesus.
Wewe unapojenga nyumba ukaona haishi, amini kuna jambo pale. Lazima uingie pale na wewe ukiwa na nguvu ambayo Mungu alizungumza na Musa, akazungumza na Joshua, akasema kila mahali utakapokanyaga nyayo zako nimekupa.
Yes.
Sio nimekupa tu, nimekupa umiliki.
Amen.
Watu wengi wanafikiri ni kumiliki tu. Unaweza ukamiliki nyumba lakini hauna nini? Utawala. Huwezi kuitawala. Unaweza ukaoa mke lakini haumiliki wala haumtawali. Unaweza ukawa na biashara nzuri lakini biashara yako haina umiliki wala utawala wako. Ndio maana nyang'au yoyote akiingia pale anaweza akabomoa. Wakaingia site wakavunja vunja meza yako. Kwa sababu gani? Haujamiliki, haujaitawala. Leo nimekuja kukuambia popote ulipo, hakikisha unapamiliki na kupatawala.
Thank you, Jesus.
Tutamke, nimekuja kumiliki nyumba hii na kuitawala katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa tukiingia na umiliki tu alafu hautawali, si lazima kuna jambo litokee hapo.
Amen. Kabisa kuna shida.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Una pesa lakini pesa zinakumiliki, hauzitawali.
Say.
Ndio maana akili yote, umeenda kazini, ukirudi unaihesabu tena, una uhakika na chumba umefunga.
Say.
Una hela benki, huziamini. Kila ukienda lazima uombe banking statement. Yaani kama kuna mwizi anakula vitu vyako. Haleluya.
Amen.
Naomba Bwana isiwe kwetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama fedha zako ziko benki, zimiliki na uzitawale kwa jina la Yesu.
Amen. Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Watu wana kazi lakini hawajaimiliki wala hawajaitawala. Ndio maana akija mtawala mwingine anaweza kukuondoa na akakimiliki kiti chako na kukitawala, na wewe ukawa nje ya area. Haleluya. Wewe unaona kama ile ofisi ni yako, nimefungua ofisi jamani, unatutangazia, alafu ndani ya wiki mbili tatu unashangaa wateja wamehamia upande wa pili.
Amen.
Kwa nini? Hujajua kuitawala lile eneo. Haleluya.
Yes.
Kuna eneo lazima ulimiliki na kulitawala.
Amina kubwa.
Amen.
Amen.
Na leo lazima tumwambie Bwana kuhusu maeneo yetu kule Vigwaza kwamba tunataka kwenda.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kinachoweka mpaka tusivuke kufika, leo tukiondoe kwa jina la Yesu.
Yes. Amina kubwa.
Mipaka ilikuwa kizingizio ni mvua, sasa mvua zimeisha, lazima twende.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda ili tumiliki nyumba zetu na tutawale majengo yetu au mijengo yetu kwa jina la Yesu, na tutafuga kule.
Amen. Yeah.
Haleluya.
Amina kabisa.
Tutaweka mifugo senta yetu.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amina.
Lazima tumiliki. Unajua kuna vitu vingine hatuna ufahamu tu, lakini ashukuriwe Bwana ametupa ufahamu. Sasa tumegundua kuna zuio linalosababisha tusifike Vigwaza na tutakwenda.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Mwingine akasema unajua Vigwaza ni mbali. Kweli ni mbali, lakini sikuwahi kumiliki ardhi. Sasa ninaimiliki, nitakwenda huko huko. Haleluya. Yes, haijalishi. Yaani unajua mwanadamu ni mwanadamu tu.
Kwamisha kwa kukuwekea mageti yao kwamba unajua kule kwanza, yani tulikosea sana, sio tulimtoa hela ya nini, vigwaza karibia na Chalinze. Maneno hayo yanavunja moyo. Sasa mpaka tufike kule, kweli nikasafari, nikahatua. Kwa hiyo mtu unaanza kusema kweli Bwana. Hata kama ulitaka kuongeza, unaanza kuluzi kidogo, taratibu taratibu. Uwe makini na uliyekaa naye, mwambie usinipunguzie mwendo mpaka nikwambie.
Usinipunguzie mwendo.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna watu hapa hapa wanaweza kukushawishi, nauza nyumba, yaani nimekwama ada, sijui nifanyeje, mtoto wangu anatakiwa kwenda China, nifanyeje? Hiyo anaijua mtu fulani huko leo. Haleluya.
Amen.
China huko watoto wanasoma, hali ngumu, adui ameshikilia hapo hapo, uza uza uza. Haleluya.
Amen.
Lakini ukitulia ukagundua kwamba kweli hapa ndipo niliachwa, pamoja na kwamba Musa hayupo, lakini mimi ni nani? Kama ninaye Mungu ndani yangu, kumbe nina uwezo wa kujitamkia.
Yeah.
Wakati nabii unampigia simu apokei, kuna neno linakuambia ndani yako una nini?
Ah.
Uliyembeba ni mdogo sana kuliko Joakimu. Hebu inua imani sasa, tamka juu ya huyu mgonjwa na yeye atapata afya.
Yeah.
Ninampigia damu apokei, nampigia princess apokei, nampigia Pastor Happy apokei, nimeenda kumpigia hadi Mama Veda apokei. Mimi nifanyaje? Na uko ibadani kila wiki, lakini bado hujiamini kama unaweza. Tumembeba Mungu kwa kiasi gani? Haleluya.
Amen.
Tunaweka mipaka kwetu kwamba mimi siwezi, mimi siwezi neno lolote,
Neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu.
Yesu, mimi siwezi. Haleluya. Yesu ni kila kitu. Hauwezi chochote bila Yesu.
Amen.
Unaweza ukakwama njia zote, lakini chukua mamlaka binafsi, mwambie Yesu kupitia huyu Joshua, kama ulivyomwapia ya kwamba aondoke aende, na wewe utakuwa pamoja naye kila nyayo zake zitakapokanyaga.
Yeah. Amen.
Kupitia mgonjwa huyu, Bwana nitie nguvu sahizi, inuka katika jina la Yesu, na utamshangaa Mungu atakavyofurahi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu anatupaga raha wakati tunapoanza huduma.
Kabisa. Kabisa.
Unapoanza unakuwa tetee, anakubeba, nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe, mikononi mwako ni. Yaani ndio Yesu huyo. Haleluya. Tukianza anatubeba, ukilia anakufuta machozi. Haleluya.
Amen.
Saa zote uko miguuni kwa Baba. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanasema huyu Nani Magdalena saa zote yuko miguuni kwa Yesu, mimi Martha nahangaika na shughuli nyingi. Yesu akamjibu akamwambia, huyu amechagua lililo jema.
Yeah. Jema.
Haleluya.
Nina
Tuko hapa kwa ajili ya kutanua mipaka yetu. Adui aliposhikilia ukoo zetu, leo tutawaondoa katika jina la Yesu.
Nina.
Hatutakubali kuwa mahali pa chini kila wakati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ada inatakiwa China. Unasikia sauti uza kiwanja, kumbe ni adui. Haleluya. Lakini ukiinuka, Baba naomba nipe macho ya kuona mahali pesa zangu zilipo, haki yangu ilipo, mtoto wangu aende shule na ardhi siuzi.
Hallelujah. Yeah.
Utashangaa wazo litakalokuja. Unamkumbuka fulani, kuna wakati alikujaga kukopa pesa kwako, leo mpigie simu. Haleluya.
Amen.
Unashangaa unapiga simu, anakuambia tena kulikuwa kuna hela imekaa Njoo uichukue, utarudishia utakavyojisikia. Haleluya! Njia za Mungu sio njia zetu.
Amen.
Tumeona watu wakifutiwa madeni, yaani madeni, sio deni, madeni, sio ya 10,000, sio ya 20,000. Tumeona mamilioni ya pesa yakifuta, yaani mtu tu anajisikia, ah, Bwana, hela zangu zimekaa sana kwako, nimekusamehe.
Amen.
Mpaka mtu anajiuliza, umenisamehe? Anapiga na magoti kwa yule aliyomsamehe kweli, anamwambia nimekusamehe. Njia za Mungu sio njia zetu. Tusimwekee Mungu mipaka. Mungu anaweza kutenda, Mungu anaweza kufanya kwa herufi kubwa.
Kabisa. Ah. Jesus. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tuondoe hiyo mipaka. Haleluya!
Amina.
Kwani simpo hapa mmeshuhudia vitu vingi, watu waliokuja hapa wamepona na ushahidi kamili. Yule kaka aliyokuja mkesha amekaa pale, amekuja anachechemea, yuko hivi, hawezi, ameshika na fimbo, amekaa kama babu, kumbe kijana handsome. Haleluya!
Amen.
Nikajua ni babu yake na babu yake kule, kumbe ni kijana. Haleluya!
Amen.
Wakati mwingine tunazuiliwa kupitia nguvu katika miili yetu kwa sisi tu kutokumjua Mungu wa kweli.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Amekuja siku hii kwa kupitia sauti ya praise and worship ikamkuta nyumbani kwake kule. Hivi unajua kuna nguvu katika praise and worship?
Yeah. Kabisa.
Haleluya!
Amen.
Kuna injili zaidi ya injili hiyo. Amesema ninashuka katikati ya sifa.
Amen.
Tunataka nini Mungu atutetee? Mungu atupe nini tena?
Amina.
Kumbe inawezekana katika jaribu lako ukamwabudu Bwana, akashuka na nguvu zake, akaondoa maumivu, akaondoa majeraha, akaondoa msiba, akaondoa huzuni, akaondoa mateso, akaondoa masononeko, akaondoa roho ya kujihurumia.
Oh.
Ukashangaa unatiwa nguvu kwa kumwabudu tu ukiwa peke yako.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Wakati mwingine uhitaji watu wengi, ni peke yako. Haleluya.
Amen.
Wewe unafikiri vita aliyokuwa nayo Yusufu ilikuwa ya kawaida? Anasikia ndani, ni ndugu zangu damu moja, leo niko hapa kwa ajili yao. Angelia kiasi gani? Kila akikumbuka aliyeniuza ni ndugu zangu ambao tumezaliwa na baba mmoja. Ni maumivu kiasi gani? Lakini ukiwa na Yesu kuna amani.
Amen.
Ukiwa na Yesu kuna furaha. Mwambie Bwana, yamkini jaribu hili ulilonipa ni kwa ajili ya kunisogeza ili nijue nguvu zako, nijue ukuu wako, nijue matendo yako makuu, ili ukinitendea niweze kukutukuza.
Amen. Yeah.
Mwambie Yesu asante, hata kwa hili nitapita.
Amen.
Haleluya. Ni maumivu. Yuko gerezani, hana kosa, akijiuliza nimewakosea nini wale mabwana? Kisa ni kanzu. Kanzu tu inaweza ikakuweka gerezani. Yaani mtu ni kitu kidogo tu anaweza akakutumia hata jini la ukimwi, kitu kidogo, hisia kwamba nahisi princess anatembea na baba, niko duniani huko sasa, ndio tuko duniani huko, unahisi. Haleluya. Hapo ndipo kwenye shida. Na sijui kama sisi wamama wachungaji tutaenda mbinguni, ni Mungu aturehemu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini tunaweza kuhisi hisia, tukaishi hisia, tukizani tuna Mungu, kumbe Mungu hayupo. Baba akimkumbatia binti yake, tayari ukishamwangalia unasema angalia, labda wanahisia hawa, labda ndio mtu wake huyu. Mbingu tunayo hisia.
Kuna
Tuondoe huo mpaka kwa jina la Yesu.
baya sana. Amina kubwa
Saa ingine hamnaga kitu, ni hisia.
na mamlaka kabisa.
Haleluya. Tutafanyaje, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Ndio maana ni vizuri mtu ulioko hapa ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, maana yeye ndio atakujulisha hakuna kitu hapa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Jiamini.
Maisha yetu.
Kabisa.
Yaani hujiamini kama wewe ni mzuri, hujiamini kama yeye alikuchagua wewe peke yako, hujiamini, na bado anaenda anarudi kulala kwako.
Hallelujah. Yes. Ah, I say.
Si umshukuru Mungu? Haleluya.
Amen.
Tuna hisia wanawake, tuziondoe hizo kwa jina la Yesu. Mpaka wakati mwingine tumesababisha sisi waume zetu kutoka nje, kwa sababu kila akirudi, nilikuona, nilisikia, eti unatembea na fulani. Sasa najiuliza kama ananizingizia na mimi sifanyi, si bora nikafanye? Si ndio ile ingia kwa hajiri. Ndio hiyo tunaishi nayo leo. Leo tunaondoa huo mpaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye maisha tulionayo kuna mambo mengi ya kuondoa na kujitenga nayo.
Amina.
Vitu ni vidogo vidogo tu. Kanzu. Kisa baba yake alimpenda Yusufu akamtengenezea kanzu. Ile kanzu Biblia inasema ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo ndugu zake wakamhusudu Yusufu kwa sababu ya kanzu. Roho zao zikakunjana kwamba wewe unapendwa na baba peke yako, chakula tukila wewe unawekewa kingi kuliko sisi. Kwa hiyo mioyo yetu inaanza kukunjana. Haleluya. Hizo zipo hata kanisani, kwamba mbona Adamu anapendwa sana. Kwa hiyo unaanza kuweka wivu wa kijinga, unakuondoa hata kanisani, eti kwa sababu utajutaji.
Ah,
Unataka utajwe na baba, utajwe na Mungu. Haleluya.
amen. Amen.
Wewe ukiwa hapa na bidii utatajwa tu. Haleluya.
Amina kubwa.
Ni wewe shauku yako ni nini mbele za Bwana?
Yes, amen. Amen.
Tumtafute Mungu kwa bidii, tutamuona.
Amina kabisa.
Bila bidii hakuna kumuona Mungu.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Yaani kanzu, Mzee Raymond, yaani kanzu inaweza kuweka mpaka kwa mtu. Wakamtoa roho kwa ajili ya kanzu. Ile ile kanzu wakasema tuipake damu, tuipeleke kwa baba yake ili ajue mnyama amemla. Adui anaunga hapo hapo kuwapa wazo kama jema, lakini kumbe linapotosha. Haleluya. Baba anafikishiwa kanzu, anasema hakika hii ni kanzu ya mwanangu Yusufu. Baba analia, kumbe msiba hakuna, ni watu tu wameamua kumuua ndoto za mtu. Hapa kuna mtu ameua ndoto zako, leo tunaziinua katika jina la Yesu. Ashukuriwe Mungu aliyekuachia macho na ufahamu ukaja hekaluni. Kwa sababu hiyo tu Mungu lazima akuinue kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua adui ni mjinga, anaweza akaua macho lakini akaacha miguu na masikio, kama nani Bartimayo. Kilichomsaidia ni sauti. Ana macho lakini sauti anasikia. Hana macho lakini ana mdomo. Kuna mtu uko hapa, moyo wako ulishajeruhika. Hiyo ni tayari Mungu amekuachia mdomo, japo umejeruhika, lakini unacho kinywa. Haleluya! Lazima ujue namna ya kutamka matamko. Haleluya! Ndio maana tunaposema omba, mtu amekaa tu, tuondoe mipaka. Wakati huna nyumba, huna kiwanja, huna chochote. Leo Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Kila aliyewekwa kwenye jeneza, leo hilo jeneza liondoke kwa jina la Yesu. Bila sababu inawezekana, lakini umefanya nini kwa Bwana? Haleluya. Juzi niliwaambia ni kweli wale watu walimbeba yule kijana wa mama yule mjane ambaye hana mume, alishakufa, amebaki na mtoto huyu na yeye amekufa. Haleluya. Kwenye lango la Naini, mama analia. Biblia inasema watu wa mji walikusanyika kwa yule mama. Nikuulize swali, wale watu wa mji walikusanyika kwa yule mama kwa nini? Kwa sababu ya upendo. Upendo hustiri wingi wa dhambi. Upendo unaficha maovu yako. Upendo unakupatanisha na Mungu. Ule upendo tu na ule wingi wa watu Waliokuwa pale, Yesu alipokuwa anaenda zake, anapita akamwonea huruma. Ni huruma za Bwana tu kwamba tuangamii. Ni nini ambacho kitakusababisha Yesu ashuke kwenye mji wako? Ni nini kitakachomsababisha Yesu ashuke kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo elimu, kwenye hicho unachokitafuta kwa bidii, kwenye huo utajiri unaokimbilia mpaka unaenda kwa waganga wa kienyeji kutaka utajiri? Ni nini? Haleluya. Wakati irizi tunayo kwenye Mwanzo 1:28. Hiyo si irizi tu ya kwenda mbele za Bwana. Haleluya. Tumepewa uwezo lakini hatuwezi kuutumia. Haleluya. Mwanamke analia, watu wamembeba mbio, wanamuaisha kuzika. Kuna watu special kwa ajili ya kuzika ndoto zako. Kuna watu special kwa ajili ya kuondoa utajiri wako. Kuna watu special kwa ajili ya kuua zile ndoto. Hivi ulishawahi kuwa na mtu au mume au mke, kila mkipanga, baba sasa tuanze msingi, anakuambia hela hazijatosha, tuvumilie, wiki ijayo lazima msingi uchimbwe. Wiki ijayo unamuuliza, vipi sasa, mbona wiki ijayo imeshafika, sasa tuanze? Anakuambia unajua mke wangu, hapa kuna jambo moja, kuna kiwanja kinauzwa sehemu fulani, tukinunua hicho alafu tunajenga. Ngoja kwanza niongee na watu. Unamsikia kabisa anaongea na watu, lakini hamna utekelezaji. Siku zinapita, mwaka unapita, unapigana tu na kujenga msingi. Haleluya. Bwana atusaidie kuondoa hiyo misingi katika jina la Yesu mibovu. Haleluya. Au naongea uongo? Kuna mtu unajua anakupa tumaini la kesho na unaliona kabisa kesho lazima msingi ujengwe. Alafu unashangaa kesho ikipita na mpya, kesho ikifika na mpya, wiki ijayo nakuambia nipe wiki mbili kama dokta hapa, mshahara ukitoka nakwambia mama tunajenga. Haleluya, haleluya. Pigieni Jose, ananileteaga kahawa tu ili nipate pressure. Ananiondolea uchovu. Haleluya. Waga yeye ndio hicho tu ananiambiaga, he, kahawa imeisha. Ng'ombe imeisha. Sasa hivi nataka 3 in 1. Analeta. Mungu akubariki. Haleluya. Yaani tunajisikia raha tu. Raha kupendwa na wewe, si duniani waliimba. Ukipendwa upendeka. Sasa usiweke tena mipaka. Haleluya. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuondoa hivyo vizuizi. Mwambie Bwana nisaidie. Ni kweli natamani kufanya, lakini mwenzangu anazuia. Ondoa huo mpaka, kukuta umeshapiga msingi. Haleluya. Haleluya. Ondoa huo uvivu. Amka asubuhi, vaa suruali, vaa kaptura, vaa jinsi, nenda kazini, simamia kazi yako ili uwe na ubora. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu maana anatupa ufahamu kila itwapo leo. Kwa hiyo Joshua anaambiwa atoke, alafu anampa condition kwamba sio kwamba utakuwa peke yako, nitakuwa pamoja nawe. Popote nyayo za miguu yako zikikanyaga, na mimi nitakuwa hapo. Chochote unachoplani kufanya, na mimi nitakuwa hapo. Haleluya. Yaani nimeshasema ndio nayataka usome.
Amen. Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili
Tangu jangwa hili ambalo halina chochote, na huu mlima ambao watu wanashindwa kuupanda, Lebanoni, mpaka kwenye ule mto mkubwa, mto wa Frati.
na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti,
Hii nchi yote ya Wahiti manyang'au yako ndani yake,
tena mpaka bahari ile kuu,
tena mpaka kwenye ile bahari kubwa, upande wa machweo jua linapozama,
upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa
hapo ndipo
Wenu.
Mpaka wenu. Yaani hapo napapenda kwa nini? Yaani hakuna mpaka.
Amen.
Jua linapozama kuna mpaka upi?
Hallelujah.
Si hakuna.
Amen.
Ukienda Mbeya umehamishwa kikazi, jua Bwana amekupa ile ardhi, nunua viwanja, jenga nyumba huko, weka wapangaji.
Amen. Kabisa.
Ukipelekwa Mtwara, weka manyumba huko, maana tumepewa kutoka jangwa, sehemu hakuna kitu nako tumepewa, mpaka kwenye milima tumepewa, kutoka mto Frati tumepewa, kuvuka mpaka kwenye ile bahari tumepewa, tena mpaka machweo ya jua.
Amen. Amen. Amina.
Hakuna mpaka hapo.
Amen.
Hapo ndiko mipaka yetu inapoishia. Yaani kokote tukikanyaga nyayo zetu tunapamiliki. Vipi Mama Veda hapo?
Ah.
Haleluya. Tumekaa tu tumeshangaa shangaa. Yaani viwanja vinauzwa mpaka 50,000 kipindi hicho, watu wamelala. Sisi tumetoka Moshi huko, tumeona huu mlima wa Jesus Power, tumeona Saranga pori.
Hallelujah, hallelujah. Rika Saka.
Mpaka siku moja dada yangu namleta, twende ukaone viwanja vyetu, porini sana huku. Nikamwambia huku ndiko nitakaa. Kumbe kila koo zina staili yake, nimegundua.
Yes.
Haleluya. Kama umezaliwa Mdengereko, shoga yangu amia kwa Wachaga huko, jichanganye, jimiksi, usikubali kuolewa na Mdengereko mwenzio.
Amina kubwa. Amen. Amen. Kabisa.
Tafuta ambaye ana damu ya pesa, aliyezaliwa nyuma ya benki.
Amen.
Haleluya. Unajua mimi nilichoamini kipindi kile baba alikuwa anielewi, na hisi sasa hivi ananielewa.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Maana nikiona fursa ya kiwanja namng'ang'ania, nakwambia twende, niko sijui na vikao gani gani, namwambia twende kwenye kikao, tukimaliza tunaenda. Ananiona tunapiga, tuko biza kidogo, tuvumilieni, tunakuja. Sawa, na wale si wanataka pesa. Sasa wewe unashindwa kukomaa. Kukomaa ni kuzuri. Sara yule pale unayemuona huyu Sara ana nyumba, sio nyumba moja.
Amen.
Haleluya, sio nyumba moja.
Amen.
Huyu mnayemuona huyu aliyosema alikuwa kichaa, yaani alikuwa kichaa na alikuwa anajua nyumba yake ilipo.
Amen.
Yeah, haleluya.
Amen.
Jimiksi na waliobarikiwa, usikae mahali ambapo hakuna chochote.
Kabisa kabisa.
Haleluya. Mwambie Bwana, nipe kumiliki, nipe kutawala.
Amen. Bwana nipe kumiliki, nipe kutawala.
Haleluya. Simama kwa miguu yako.
Yes.
Tunaye mtu mkuu wa Mungu anakuja.